Ghuba ya Saudi Arabia. Takriban Wakenya wapatao 100 wamefariki Saudi Arabia ndani ya kipindi cha miaka 2 iliyopita, kwa mujibu wa takwimu za hivi punde kutoka kwa Wizara ya Leba.
Na mateso ya Wakenya, haswa wanawake wachanga wanaofanya kazi Saudi Arabia kama wafanyikazi wa nyumbani, ni hadithi isiyo na mwisho. Kwa miaka kadhaa iliyopita, makumi ya Wakenya ambao walikuwa wamekwenda kutafuta kazi katika nchi hiyo ya Mashariki ya Kati wamerudishwa kwenye majeneza, huku walionusurika kifo wakirudi na hadithi za kutisha. Kulingana na waziri wa leba Simon Chelugui, hata hivyo, watafutaji kazi wengi walikuwa hawajasajiliwa na mabalozi ya Kenya na hivyo kuifanya vigumu kuwapata ikiwa kuna mgogoro.
We want a case where before you leave, the agents are linked up with the agent in that country. And as you arrive, you will be picked from the airport and you are delivered to an employer. And so I'm asking all agents that they are continuously on notice. In case of any complaint, we will be able to record.
Akihutubia wanahabari baada ya kukutana na maafisa wa wizara hiyo huko Naivasha, Chelugui alinyoosha kidole cha lawama kwa Wakenya ambao walishindwa kutii sheria na mikataba yao. Alitetea mawakala wa uajiri nchini akibainisha kuwa kwa sasa kulikuwa na mawakala 420 na wote walikuwa wamehakikiwa kabla ya kupata leseni zao.
Kafala system has been removed. We are now on Musanet. We are able to track our Kenyan workers as they move from here, as they are uploaded by National Employment Authority. We are able to track where they are using Musanet. So I want to urge all Kenyans who are in Saudi Arabia and any other country to register with our foreign mission in Saudi Arabia on arrival to inform the embassy about their presence. But as we speak now, they arrive in Saudi Arabia and they go about with their business normally. And this is not our country.
Chelugui alikiri kwamba ukosefu wa ajira umewasukuma watu kwenda nchi za kigeni kusaka kazi, lakini alikuwa mwepesi kusema kuwa hawapaswi kujisalimisha kwa mateso.
Kenya inakabiliwa na tatizo la habari zilizo